Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo vipi?
Kama kawa kama dawa.
Shwari mzima.
Bwana kama kawa.
Sound check ilikuwaje mazee?
Bwana ilikuwa poa kama unavyoona show bado, lakini watu wanajaa na vitu kama hizo. So sound check ilikuwa poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umejipangaje kwa ajili ya show ya usiku leo?
Bwana Mheshimiwa Rais anasema hapa kazi tu na huu mchezo usiuchezee. Kwa tumejipanga poa na kila kitu kitaenda sawa sawia. Yeah.
LAVALAVA hujawahi kuwa nominated kwenye tuzo za nje if I'm not mistaken, lakini before tulikuwa tukipata tuzo nyingi sana kutokea nje. This time zimepungua. Unahisi nini kinasababisha hii?
Mimi nadhani sijajua sababu kabisa inayosababisha vitu vinakuwa hivi, lakini pia kila kitu kinaweza kwenda kwa nafikiri wasanii wapi atusubiri, maana mimi nikianza sasa hivi kukurupikia mambo ya tuzo sijui hata uchungu wake sijui nini. Mimi nimekuwa kwenye muziki wangu tuzo hazijakuwa around mimi, kwa hiyo wacha tuone itakuwaje. Siwezi kuzungumzia mambo ya tuzo, sijawahi kuwa hata na theluthi ya usemi kuhusiana na tuzo. Yeah.
Miongoni mwa shows ambazo kubwa uliwahi kufanya, nadhani Wasafi Festival pia ni miongoni mwa shows ambazo umezifanya. Tell me the experience ya kufanya show kwenye jukwaa kubwa kama Wasafi.
Kwanza kabisa show kama hizi wasanii mnakuwa wengi, kwa hiyo kwanza msanii mwenzako anavyopanda afu unapotajwa wewe baadaye, kuna kitu pia kinakujenga kwenye moyo wako kwamba ufanyaje. So lakini pia inakuwa inakutengenezea mazingira kwamba unakuwa sio muoga, unakutana na wasanii tofauti tofauti, kwa hiyo unajua nini cha kufanya.
Msanii gani wewe unamwaza sana kabla huja perform?
Wasanii wengi WCB wanafanya vizuri na wasanii pia nje wanafanya vizuri. Kila mtu anafanya vizuri kwa nafasi yake. Kwa hiyo kila msanii pia anakuwa na hofu naye, kwa sababu unahofia akitoka yeye upande au ukitoka yeye upande mwingine. Kwa vitu kama hizo.
Nani ambaye huwa anakutisha unaogopa kabisa yani da huyu huyu?
Sasa hiyo inafanya kuwa siri, ukimpandisha tena hapo unampa chat na wewe kumbe unanihofia wewe. Kwa hiyo tuache tuweke kwenye bracket. Yeah.
Tukutane jioni mazee.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.